Severina,
Naam.
uliwahi kwenda kwa mganga?
Anyway, ili swali nilishai kukuuliza wewe.
Mimi uliniuliza. Sasa na mimi nikakubali.
Ukakataa, baadaye ukakubali.
Na kuuliza uliwahi kwenda kwa mganga?
Waganga nao ni watu kama sisi.
Ni watu kama sisi, ni waganga wa tiba asili, waganga wa jadi.
Nishaenda. Tiba asili, nishakwenda. Ndo maisha yetu hayo.
Judith.
Niliwahi kwenda.
Aha.
Ndo maisha yetu. Kwani tusiende kutibiwa kwa waganga wa tiba za asili?
Ndio.
Tiba ya asili.
Muhimu sana. Unajua
Kuna mtu akisikia anasema aya. Mtu akisikia kwa mganga anaweza kuroga. Unajua kuroga, uchawi umeharibiwa sana na tiba asili.
Iya.
Yaani tiba asili imeharibiwa na uchawi.
Japo ni vitu viwili ambavyo ni tofauti, yani ushirikina na tiba asili.
Tofauti havifanani na tiba asili.
Kwa sababu
Tiba asili wanatibu kupitia mimea.
Miti shamba.
mwanzoni wakati unaniuliza uliwahi kwenda kwa mganga, unajua unapoenda kwa mganga unakuwa na sababu tofauti zinazokupeleka kule kwa mganga.
Kwa mganga mwenyewe.
Kama unaenda kupiga ramli ni wewe, lakini kuna mtu anaenda kuchukua dawa akiamini ataipata sehemu fulani ambapo ndo huyo huyo tena mganga ndo anaweza kutoa nini hiyo dawa.
Hiyo dawa.
Kwa hiyo unaweza kukuta labda mtu kaamka asubuhi, yani kuna sehemu inamuuma, wanamwambia sasa kwa namna labda mkono wako unavyouma, mtu fulani akikupa dawa labda ya kuchua unaweza kujisikia vizuri.
Unabidi uende huko.
Unaenda. Mimi nilienda kwa mganga
Tupe shuhuda.
wakati ndio, mimi nilienda kwa mganga wakati ndugu yangu alikuwa ameteguka mguu. Wakasema alivunjika, yes alivunjika.
Ametuguka au amevunjika? Yes.
Wakasema kwa uvunjikaji huu hata haina haja ya kwenda hospitali, mpeleke kwa mtaalamu.
Peleke kwa mtaalamu.
Ikawa ni tunavutana, mtu mmoja, sio mmoja, zaidi ya mmoja, wakatoa shuhuda, mbona mimi ni hivi na nilichukua muda fulani na yeye ndo alinitibu. Ikabidi kwenda. Tumeenda kweli, akatibiwa kiasili na huwezi kujua mpaka leo kama aliwahi.
Akatibiwa kiasili. Kuvunjika.
Yes.
Wewe.
Sawa. Mimi wakati nakuwa, ndugu zanguni, nilisema Hamisi Mbega juzi Jumatatu nadhani, bibi yangu Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi, aliniambia, mjukuu wangu, ukitaka kujifungua kuna majani tunatafuna ili usipate uchungu pingamizi.
Mm.
Lakini vile vile akawa amenishauri kuna baadhi ya mboga huko kijijini huwaga zinaliwa sana, na akawa ananishauri kula mboga hii, fanya hivi na majani haya mjukuu wangu, ukiwa unakaribia kujifungua, yani mimba yako ishaanza kuwa kubwa kubwa, pendelea sana kuyatafuna, yatafune kama tiba.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa tukiwa wadogo tunaona kabla ya ujio wa hizi dawa nyingi nyingi nyingi, miaka 90 80 huko watu watakuwa mashahidi.
Mm.
Kuna baadhi ya mitishamba wazazi wetu walikuwa wanaitumia, hata sisi pia watoto wakati tunaumwa vifua, mara nimonia, yani kuna mtu anafukizwa, anambia kafukizwa na kitu fulani,
Mm.
Mimi nakumbuka kipindi kile ilikuwa kuna mtoto, kuna watoto walikuwa wanakumbwa na ule ugonjwa wa kikohozi,
kinyesi cha tembo. Yes. Aha.
Mhm.
unaambiwa mtoto apewe mkojo wa punda. Dawa ya asili hiyo inaitwa mkojo
Aha.
Mhm.
wa punda.
Mkojo wa punda ambayo kija ikafanywa modification mpaka
Mhm.
Ikaonekana iko clearing and umeelewa?
ikawa ehe.
Kuna mwingine nakwambia sikio sijui mtoto alikuwa sikio linamuuma, kamchukulie majani ya nini sijui ya mbange bange, mkamulie
Mm. Mhm.
Mweke.
mweke kuyapata hayo majani ya mbange bange yenyewe shughuli yake.
Mpaka sasa hivi kuna baadhi pia
Na mara nyingi tunaenda kwa sababu hatujui sehemu ya kupata vitu tunavyoambiwa, ila wale wataalamu wa tiba asili kwa sababu
Wanajua wapi pa kupata.
wanajua.
ndo kazi yao, wanaenda kukusanya sehemu tofauti tofauti.
Unajua tiba asili is like kama ni marketable fulani hivi ambayo kwa mfano unaweza ukaambiwa hapa inahitajika majani ya mvuje.
Mhm. Yes.
Wewe katika dunia yako hii ya science and technology pengine ndio labda tuseme ndio dawa fulani ya kupunguza sijui nini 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 nini, ya kuondoa sijui kichwa kikiuma sijui kizunguzungu, sijui nini, mpaka litafutie majani ya mvuje tu.
Ehe. Naam. Kabisa.
Na ukiletewa ile majani ya mvuje wakifanya fanya, sasa haya sasa yachome alafu fanya, utaona kichwa kitatulia na unakuta clearing and forwarding.
Mm. Mhm.
Na kulishabisha hilo, unajua serikali nayo ikaona kwamba hawa watu wana umuhimu.
Ikaona.
Yaani ni sayansi ya jadi ya miaka hiyo imekuwa modernized na sasa hivi.
Kwa kupitia hawa hawa waganga wa tiba asili, serikali ikawatambua chini ya Wizara ya Afya. Na ndio maana ukienda pale Muhimbili unawakuta
Ndio.
Kuna kitengo
kitengo pale kipo
Yes.
pale.
na maeneo mengine, kwamba tayari hawa ndugu zetu wako official wanafanya kazi zao kabisa.
Yeah. Wanashirikiana nao kwenye utendaji.
Sasa ukitaka uwe salama kwa wewe ambaye pengine unazitoa hizi tiba za asili, nazungumzia wale wataalamu waganga wa tiba asilia kabisa na tiba mbadala. Kama weye unazifanya hizi shughuli lakini unazifanya kibubububu, lakini mtaani watu wanakukubali.
Kabisa.
Bwana, mkienda kwa Rashidi Juma, Hamisi Mbega, Kibanga Mpiji, Magondo pale mnampata.
Ndio.
Kwa masuala yako sijui mgongo unauma bwana, na dawa zake za asili zile bwana zinasaidia kweli, unakuta pengine zinasaidia kweli. Sasa huu utaratibu upo kisheria.
Ndio.
Sio kiholela.
Hapa nataka nizungumze na waganga.
Ndio.
Waganga wa tiba asili wameshauriwa kuwa wana utaratibu wa kujisajili. Umenielewa?
Ndio.
Wameshauriwa na nani? Na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala Tanzania, ambalo sasa hivi tunavyozungumza tunaelekea katika wiki ya tiba mbadala na tiba asili ya Mwafrika.
Mhm. Ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Ambayo hufanyika kila tarehe 25 ya mwezi wa 8.
Mhm.
Na mwaka huu wa 2024 pia yatafanyika kuanzia tarehe 25 mwezi wa 8 mpaka tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Hayo ni maadhimisho ya wiki ya tiba asili ya Mwafrika.
Ya Mwafrika.
Mwafrika ana tiba yake asili. Mwafrika sio, usimchukulie poa poa.
Mm.
Mwafrika ni mwamba, alishajitafuta akajipata kiasili.
Waafrika.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Mhm.
Hey. Kwa mfano kuna zamani kuna ugonjwa wa macho unaingia ule macho yanavimba alafu inakuwa mekundu.
Ndio.
Kuna tiba yake ya asili.
Ndio.
Kuna machukua sijui maji gani majani gani fikicha fikicha sijui kuweka kwenye maji alafu kamua ile maji chuja nawa usoni. Unashangaa sekunde kadhaa dakika kadhaa macho clearly and forwarding.
Yamepona.
Nakumbuka corona.
Mm.
Tulikuwa tunaomba kabisa tujifukize. Nakumbuka pale Muhimbili kulikuwa kuna kitengo kabisa na kulikuwa kuna sehemu wametengeneza kabisa maalum kwa ajili ya kujifukiza asili kabisa.
Ndio. Mhm. Na tukafundishana.
Sasa na tukafundishana. Sasa Mwafrika una asili yako, Mwafrika una tiba asili yako.
Mm.
Sasa kwa wale wataalamu na waganga ndio wameshauriwa na baraza hili la tiba asili na tiba mbadala wajisajili kuanzia wale wa mkoa wa Mwanza.
Na okay.
Na wale walioko Mwanza kule waganga wa jadi, wale msikae nyuma nyuma kamfu kwa jinzi, jisogezeni sogezeni, mkutane na waganga wenzenu wataalamu, mjisajili kwa pamoja ili hizi tiba zikiwa zinatolewa katika lengo la kuisaidia jamii zikasaidie kweli kweli.
Yes.
Mmezima ngoma, mmenielewa?
Yaani inaingia hiyo.
Tunakuelewa.
Kwa Mwanza pale na eneo la jiji la Nyamagana Mwanza pale ndio wanafanya usajili ule ambao watasajiliwa waganga ambao wataalamu wa tiba asili ambao hawajasajiliwa.
Mhm. Ndio. Mm.
Na unafanya hizi shughuli kawe rasmi kwa tarehe 22 mwezi wa tarehe 22 mpaka tarehe 30 mwezi wa 8.
Mm.
Unajisajili pale na unakamilisha usajili wako, na unatakiwa pia muhusika uwe na barua pepe, yani kwamba ile utambulisho kama unatoka mtaani una barua ya utambulisho pamoja na muhtasari wake kutoka serikali ya mtaa wako na kijiji kulingana na shughuli zako zile za kiganga, kitaalamu ama tiba mbadala.
Mm. Mhm.
Sijui umenielewa?
Ndio.
Kama una vitunguli vyako pia unaenda una bwana vitunguli vyako fulani nataka kusajili.
Mm.
Mpaka kusajiliwa unasajiliwa mpaka matunguli yako. Na dawa zako zile pia zina, sijui unaelewa.
Ndio.
Ndio.
Unatoka kijiji gani, mtaa gani, na utajaza fomu yako pale vizuri. Kama una kilinge ama una duka la dawa la asili pia utasajili pale. Sijui umenielewa?
Umeeleweka?
Utakwenda na nakala yako ya kitambulisho cha mpiga kura.
Mhm.
Mganga professional ni yule aliyesajiliwa. Maana pale ni kama zahanati watu wanapokuja kwenye tiba asili, unajua Ni kama wameshindwa kwenda Muhimbili kwenye kitengo kikuu cha tiba asili, wamekuja kwako kama ni zahanati.
Ndio. Mm.
Zahanati ina utaratibu pia wa kusajiliwa, sio? Pale
Ndio.
Ndio.
kwa ukisajiliwa pale pengine mgonjwa anaweza kaangukia pale pale pap ikawa shughuli.
Hivi unajua kuna watu wanafiaga kwa waganga?
Ipo hiyo.
Mm. Wanamfikisha pengine hajakaa hata siku nzima.
Alipofika kwa mganga tu, mganga kaanza, haya mama nakwambia subiri uone, haya mama nakwambia subiri uone.
Eh? Ehe. Angalia tatizo huku na kule.
Mganga akigeuka huku mtu kakata.
Kakata. Mhm.
Anabaki pale pale anaganda. Nakwambia subiri uone.
Na unajua
Anatoka nje taratibu. Nakwambia sijasajiliwa, natoka nje. Nakwambia nikachume dawa, nakwambia nikachume dawa kibati.
na ninavyokuambia Kumleta mgonjwa ni rahisi sehemu fulani, lakini kumchukua wakati ameshakata
Kumtoa moto, alafu mganga akiangaliwa hajajasajiliwa.
uondokaji wake ni tofauti kabisa.
Wewe
Yaani bora tu aliyesajiliwa ndugu zanguni. Huko ndo kuna uhakika.
Mara nyingi wakijega kuulizwa, wanaulizwa umesajili kwa ajili ya kufanya kazi hii? Hapo ndo kuna shughuli.
Na kama hujafanya hivyo manake kosa kisheria.
Kosa kisheria.
Sasa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala ndio linawakumbusha wataalamu na waganga wa tiba asili, jamani, wale wa tiba mbadala, kwenye maadhimisho ya wiki ya tiba asili ya Mwafrika ambayo tarehe 25 inafanyika kule Mwanza na katika viwanja vya Nyamagana. Kwa hiyo wananchi wa kule, kama kuna waganga huko, waambieni waganga kajisajili kuanzia tarehe 22 mpaka tarehe 30 mwezi wa 8 ili ukamilishe usajili wako. Na muhusika pia anatakiwa kuwa na barua hiyo, nimekwambia barua pepe, lakini barua ya utambulisho na muktasari kutoka serikali ya mtaa ama kijiji. Imeendelewa.
Ndio.
Kama ana kituo ama kilinge pamoja na duka la dawa la asili lazima usajiliwe. Na nakala yako ya kitambulisho cha mpiga kura utaibeba kwa ajili ya usajili wako pale Nyamagana, lakini utawapigia pia kupitia 0735600123 ili mkasajiliwe. Jamani, waganga nao pia tunawatambua kwa urasmi wao na shughuli zao na tunaziheshimu kabisa.
Bonanza la leo la moto kuliko la jana. Usiombe ya kukute.
Yani unajisalia mwenyewe kwamba muda wako wewe tena umeshafika, ndo yani tena umkumbuke Mungu.
Kwa siku hiyo kusema kweli, tangu siku zote nazokaa siku 10, siku hiyo ndio ni siku ya kwanza na ya mwisho naiona ambayo jua linatoka saa 12 asubuhi, liko chini ya maji.
Sasa mimi sindampelekeje mtu jela? Siwezi. Yani mtu aibe nianze kupata gharama ya kumpeleka mtu polisi, siwezi. Kwa hiyo polisi yangu mimi ya masikitiko tu inanisaidia mpaka mtu anapata matatizo.
Nikakataa, nikasema hapana, mimi sitoweza. Ili nakataa, kuna mkaka kanifuata.
Endelea kuyasikiliza, yanauma, yanasikitisha na yanafikirisha. Hiki tunaita Kisanga. Hiki ni Kisanga.
Kaimu Bwana Martin Magogwa, yeye ni kaimu msajili Baraza la Tiba Asili. Nilitamani pia tukamsikia akisisitiza, sio? Au mnasemaje wenzangu?
Naitwa Martin Magogwa, ni kaimu msajili wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala Tanzania. Ninawaalika wananchi wote wa Tanzania na hususani wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa yote ya kanda ya Ziwa kuhudhuria kwenye maadhimisho ya wiki ya tiba asili ya Mwafrika yatakayofanyika jijini Mwanza katika uwanja wa Nyamagana kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2024. Tutafanya usajili wa waganga pamoja na vituo vyao. Kazi hii tunatarajia kuianza kuanzia tarehe 22 itakayokwenda mpaka tarehe 30 ya mwezi huo. Endapo waganga watakuwa wengi wa kutosha sana, tunayo nafasi ya kuongeza siku mbili za ziada baada ya kuhitimisha kilele cha maadhimisho. Kazi ya pili itakuwa ni kutoa huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na huduma za upimaji wa afya. Kutakuwa na wataalamu wetu wengi watakao kuwepo kwenye viwanja vile kwa ajili ya kutoa huduma za upimaji. Pia tutakuwa na kazi ya uchangiaji wa damu kwa hiari ambayo itafanyika kwenye viwanja vya Nyamagana. Tutakuwa na elimu ya lishe na kuhamasisha wananchi kuhusu bima ya afya. Tutakuwa na matembezi ya hiari ya Chifu Hangaya ambayo itakuwa ni moja ya tukio katika maadhimisho hayo. Tutakuwa na elimu kuhusu huduma jumuishi za tiba asili zinazotolewa ndani ya hospitali za kisasa za serikali, na tutakuwa na maonesho ya bidhaa mbalimbali za tiba asili zinazotolewa na waganga kutoka maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania watakapokuwepo kwenye viwanja vya Nyamagana. Na tutakuwa na kongamano la tatu la kisayansi la tiba asili. Wataalamu wote kutoka vyuo vikuu, taasisi mbalimbali wakijumuisha waganga watakuwepo mahali pale. Baada ya shughuli hizo kufanyika, matarajio ya baraza ni kuona kwamba wadau wote hasa wale wataalamu wa tiba asili wanajitokeza kwa wingi, na hasa wale ambao hawajasajiliwa. Ninapenda kualika watumie fursa hii ya pekee kujisajili ili watoe huduma zao katika uhalali kulingana na matakwa ya serikali.
Umesikia?
Ndio.
Kwa pale pale, lakini maadhimisho hayo pia kutakuwa na maonyesho tumeambiwa ya bidhaa mbalimbali za kiasili za waganga, lakini unaweza kaenda pale ukachukua mambo yako ya mvuto.
Za waganga. Ukachagua mimi leo natibiwa na
Ukachagua,
Nataka niwe na mvuto.
huyu.
Unazunguka kwa waganga wote kama maonyesho. Zunguka, ambia wewe vipi mambo yale.
Mabusha shughuli zake nzuri Hatujizoea tu yani.
Ila hii nao ni nzuri, hatujazoea kuiona. Kweli hii ni tiba ya Mwafrika.
Mwafrika.
Tunarudi kwenye mila na tamaduni zetu.
Na tamaduni zetu
Hivi kuna wale waganga wanakuwa wanaweka zile nini nyuki labda kwenye uso wa mtu. Kwa hiyo mimi natamani nikienda pale nikute kuna mfano.
Mazingaombwe.
Zile nyuki fulani sijui zimempanda huyu, sijui nini, yani vitu kama hivyo vinavutia.
Watakutolea example nyuki wa kufuatia wewe.
At least kwa wiki.
Jamani, hili ndio bonanza. Tumemsikiliza Bwana Martin Magogwa, yeye ni kaimu msajili Baraza la Tiba Asili, akisisitiza namna ambavyo pia waganga wa kienyeji na wataalamu wale wa tiba asili ambao bado hawajasajiliwa wasogelee kwa wale wa hususan wa Nyamagana, kwa kule Mwanza, hususan wa kule Mwanza, na shughuli itafanyika katika viwanja vya Nyamagana pale. Kwa hiyo ni vyema na haki pia mkasogelea maeneo hayo, waganga wa jadi wa Mwanza. Jitokeze, nitokeze. Hivi waganga, nasikiaga waganga eti wanaogopana.
Wao kwa wao.
Kwamba mkali huyu bwana, huyu ana noma huyu. Huyu ukitaka kwa mambo hayo bwana, shughuli zake sio mchezo mchezo. Bwana, tutayakuta hayo Nyamagana nadhani bila shaka, sio?
Ai.